Karibu kwenye yangu na MZEE MUCHACHU atueleze namna ambavyo ameona mashindano ya kimataifa, lakini kubwa zaidi ni kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Tarehe rasmi ya mchezo imeshapangwa, lakini stori nyingine ni kuhusiana na Mayele bado kuna kwenye kambi ya Simba na kuzungumza lolote linaweza likatokea. Na wana Simba wako tayari kumpokea Fiston Mayele ama bado ni wanaziona ni siasa kama ambavyo kuwa zikifanyika kwa Cesar Manzoki? MZEE MUCHACHU, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Wema.
Kwema.
Naona leo mnashuka dimbani.
Nashukuru Mungu kwamba Ramadhani imebakia siku moja, mwezi mtukufu tumemaliza salama salimini, na matokeo kwamba Champions League kama nilivyokuambieni, sisi ndio mwisho wetu katika robo fainali. Watu wakasema tunakwenda mpaka nusu fainali. Hatuna kiwango cha kuweza sisi kufika nusu fainali. Mkitaka sisi tufike kiwango cha nusu fainali, tuwe na wachezaji wazuri, tusajili wachezaji wazuri. Sio sasa hivi tena tunalalamika, umeona bwana, matokeo mmeona wenyewe, umeona bwana kwamba sisi tumetolewa na mtani katolewa. Tujipange kwa mwakani.
Watu wanasema umetolewa kudhalilishwa.
Kulazimishwa kama vipi?
Umefungwa nje ndani.
Sawa, kufungwa kifo kifo tu, ukifa kwa ndege, ukifa kwa gari, mara ukifa kwa maradhi, ni kifo kile kile tu. Sawa, sisi tumekubali tumezalilishwa.
Wao wanasema umeonewa.
Wameonewa vipi?
Goli lao.
Mimi hapo ninapojua mimi na wachambuzi waliochambua wa nje wanasema lile sio goli. Umeona bwana? Sasa wao wanataka kwenda mbele. Sasa mimi sielewi kwa mbele wanakwenda kufanya nini. Umeona bwana? Hakuna kitu kishatokea, kimetokea. Umeona bwana? Uamuzi ndio ushatokea, umetolewa kwa penalti, basi tujipange kwa mwakani. Haina haja kukata rufaa kwa barua kupeleka wapeleke, lakini wasikate rufaa. Rufaa kwamba wakikata rufaa itabidi atoe pesa, lakini malalamiko yao wapeleke, labda tasikilizwa. Umeona bwana? Lakini upande mmoja sherehe ya Idi imekuwa nzuri kwa upande wote miwili, si kwa Simba wala sio kwa Yanga.
Kwa kuna mmoja angepita sherehe singekuwa nzuri.
Ala, sherehe imekuwa sio nzuri, kwanza kwa watani mabango simuona siku zile. Sasa na hii kuingia nusu fainali si kwa balaa mitani.
Watu wanasema Yanga amefanikiwa zaidi kwa namna walivyoiona ndani ya miaka hii miwili. Ni kweli Yanga amefanikiwa zaidi?
Mafanikio kwa kuingia robo fainali kwa muda miaka 25, sawa sawa, mama kwa kweli, lakini bado na wao kama kitandawili tulikuwa nacho sisi cha forward line, umeona bwana, na wao kitandawili wanacho.
Robo finali na finali ya shirikisho.
Unapofikiria wewe kikuwa wanayo yule Mayele pale, umeona ile siku ile mchezaji wao Yanga alikosa ile goli kama Mzizi, kama Mayele goli kabisa 100%.
Mzizi.
Na sasa nawaambia rasmi kabisa, jamaa tunamchukua sisi kwa mkopo, tunamchukua kwa mkopo kabisa,
Mayele. Yaani Mayele anakuja Simba.
anakuja Simba, umeona bwana, Mayele anakuja Simba, ndio tafuta na striker mmoja au wawili kule mbele, mwakani ni balaa kabisa.
Watu wanasema kama wanaona kama siasa.
Siasa vipi? Kama yule mchezaji wa kwanza nani huyo?
Manzoki.
Hatuna uchaguzi sasa hivi. Sasa siasa hii imetokea wapi? Hatuna uchaguzi. Umeona bwana? Wasitulete siasa ni wakati wao utaomba siasa kwa uchaguzi. Sasa hivi kuna uchaguzi. Bado miaka mitatu ya mbele huko kuna uchaguzi. Hamna siasa. Kile kijana mwenyewe na posti zote za Yanga kashazifuta katika mtandao wake. Unategemea nini? Bwana, sisi tunakuja kumuondoa yale mashetani. Yeye aliyosema kwamba yana mashetani. Sisi tunakuja kumtafutia mtaalamu mzuri amsomee mashetani aondoke.
Anza kutetema.
Te, na kitetema na mimi nitatetema. Allah, mimi nilikuwa namtaka siku nyingi Mayele. Siku nyingi nilikuwa namtaka na Mwenyezi Mungu ajalia. Jamaa amekubali kutupa kwa mkopo. Ana hasijajua hapo.
Mkopo wa muda gani?
Moyo baada ya viongozi na viongozi wa ile timu na Simba washamalizana. Mwakani usajili tunamsajili Mayele. Kimwaya bwana.
Kuna watu wanaweza wakazimia.
Nani?
Kuna watu wanaweza wakazimia.
Mtani hawamtaki. Mtani hawamtaki. Kwa ile alipodhalilisha kaambia bwana, hata kilala majini yanakuja. Nikitembea majini yananifuata.
Kwa hiyo maana kataa.
Yanga tena basi.
Kwa timu yenu mlivyoona MZEE MUCHACHU mashindano ya kimataifa, target yenu kwa nusu finali lakini hamjafanikiwa kupita.
Unaizungumziaje Simba yako?
Mimi bwana, kwa kweli haswa hiyo kuingia robo fainali tumeingia kimungu Mungu tu.
Umeona bwana, ukweli tulikuwa tunavutavuta kutokana na wachezaji kuumia. Umeona bwana, na wachezaji wenyewe mwaka huu au wengine waliokuja, umeona, sasa tuwape muda toka Zanzibar nimewaona mpaka mechi nyingine hapa bado bado kabisa.
Jobe hao.
Umeona bwana, mwakani na wachezaji wengi wa Simba sasa hivi kwa kweli haswa
Wamechoka.
Lazima tukae, viongozi watafakari, wasirukie tu, akae. Umeona bwana, tafuta wachezaji wa maana wazuri wa kushindana, umeona, kwenye mashindano. Wenzetu wanatufunga sababu ya nini? Wachezaji. Alafu sasa sisi fungukeni na hela. Sasa nafikiri kama kule wewe Melody wale wachezaji wa South Africa, kwa mchezaji mmoja analipwa dola 100,000. Wale Brazil wale, umeona yule mkono mnini Uruguay, yule Chile, wenzetu wanunua wachezaji. Sasa sisi hata kama hela hizo hatuna, tutafute basi wachezaji walikuwa wazuri. Umeona bwana, tumwachie kwanza kocha mwenyewe. Safari hii lawama hili tumwachie kocha, tusisajili sisi. Kocha aseme mtaka nani, anamtaka nani, anamtaka. Ikiwa tutasajili sisi viongozi bila kuwa kocha mwenyewe, baadaye hata kocha mwenyewe ataondoka. Kocha na CV zake bwana, mara bwana, kocha na CV zake, mara bwana, akiona jina lake litaharibika atafuta mkataba. Tunarudi pale pale. Hiyo lazima tukubali matokeo. Na mchezo wa tarehe 22 uliopangwa tarehe 20 Simba na Yanga dabi.
Tarehe 20.
Mwamisi kwa kweli kwa leo sitazungumzia jambo lolote. Umeona bwana, siwache siku zisogee.
Bisiku sogee sogee.
Mbona mpira wa Simba na Yanga una mambo yake tafulani tafulani, umeona bwana. Sasa lolote linaweza likatokea, umeona.
Tano zinaweza zikarudi au tano zikaongezeka.
Kufungwa goli tano tena na Yanga wasahau. Wasahau kabisa. Labda tu sisi labda tuwapige
Wao 7, lakini sio tena wao tufunge tena 5. Itakuwa tutafungana 2-1, 2-0, 3-2.
Kwa nini asiweze kufunga tano?
Hawawezi.
Hawawezi safari kabisa, nakwambia. Tuombe uhai tu tarehe 20, simebakia siku kama 11, siku 12.
Lakini watu wanasema Simba mbovu.
Ubovoni. Kama Simba mbovu tukifika robo finali. Kama Simba mbovu tukifika robo finali. Simba sio mbovu bwana. Sema baadhi ya vitu kwamba wachezaji tu, umeona bwana. Wakuweza kuwekwa sawa wachezaji basi. Lakini Simba sio mbovu.
Ukimwangalia mtano unamwona wapi?
Tani
Mimi nakusema kwani mtani mbaya. Mtani si mzuri, lakini umeona waumia wachezaji wao wale watatu wale. Matokeo yao sio wamefanya vibaya. Ndio mimi naambia kila siku timu za mpira hizi kwamba zisipate wachezaji kuumia. Kuumia kwa wachezaji basi inakuwa timu inafanya vibaya hata Ulaya.
Kwa hiyo Yanga kama asingeumia wachezaji wake huenda tungezungumza nusu finali.
Ukiweza kufika nusu finali, lakini kutokana na majeruhi wale afanya kidogo, unajua pasi level ikiumia wachezaji lazima mwana wa timu inakuwa na matatizo.
Mtoto tumeona kocha wa Mamelodi alikuwa anaongea na Aziz Ki, alafu kwa Azizi mkataba unaenda mwisho, watu vichwa vinawauma.
Aziz Ki bye bye. Aziz Ki bye bye. Umeona?
Aziz Ki thank you. Wow. Sasa mtu anapata maslahi bwana. Waje wazungumze na klabu yake, wamalizane naye, wala kama ndio mkataba ushakwisha, yule bwana anaondoka tu. Aziz Ki Melody.
Mamelodi ndo anamsajili.
Wao wanamsajili Melody. Jamaa tafuta wachezaji wengine tena.
Watampata wapi sasa Aziz Ki mwingine?
Wahangaike. Au tarudia balaa kama letu sisi.
Balaleni.
Kiondoka wachezaji hao na tafuta wengine ndio yale yale. Lakini ndio Aziz Ki mimi nasema yule bwana bye bye. Donge nono kule South.
Mzee Mchachu, tumeona baada ya Simba kutolewa, baadhi ya mashabiki wa Simba wameanza kurusha lawama kwa viongozi. Ni kama Simba sasa inaanza kujigawa. Una nini la kuambia mashabiki na wanachama wenzako?
Mimi naambia wanachama na wapenzi wa Simba,
Haya ndio matokeo kila siku. Wao wanategemea kwamba wao Ushindi. Hata mimi nategemea ushindi, lakini mimi hata siku moja sizungumzi maneno mabaya. Umeona bwana, tushatolewa kwenye mashindano. Sasa malumbano ya nini? Hebu niambie, yana faida gani malumbano? Yana faida. Umeona, sisi tukae tuzungumze kwa vizuri kwenye mitandao. Viongozi nao watu wa busara watakaa watafikiria malalamiko yetu juu yao. Malalamiko yetu sisi juu ya viongozi bwana ni wachezaji tu, watusajilie wachezaji wazuri. Umeona bwana, timu yetu ifanye vizuri. Ishakuwa miaka mingapi sasa hivi ubingwa kwa tukikosa mwaka tena watatu. Umeona, tunazidi kumpa nguvu mtani, umeona, na wanazidi kutukebei na wanazidi kutunyanyasa. Haya, swala hilo kwa muda wao viongozi waelelewe, na Mo vile vile mwelekezaji ajue kwamba bwana
Tushachoka sisi wanachama.
Umeona bwana, wanachama washachoka, wanachama washachoka, wanasema maneno ya ovyo. Umeona bwana, wengine kama si mimi nitazungumza maneno mazuri, lakini kuna baadhi ya watu wengine wakitoka pale mpirani na hasira wanazungumza maneno si mazuri. Umeona, jua klabu na jua viongozi, si sahihi mambo kama yale.
Kuna watu wanamrushia lawama Mo.
Sasa Mo anamrushia lawama kwani anacheza mpira? Mo hachezi mpira. Sema wale watu anawategemea yeye ndio wanamwangusha. Umeona bwana, yeye mzigo anatoa na yeye ndo anaambiwa mchezaji fulani, mchezaji fulani. Yeye naye upande mwingine sio anakaa Abu Dhabi huko Dubai, aje apatilizie masuala yetu haya ya Simba. Umeona bwana, sio yeye anakuja kwenye mechi hizi kubwa kubwa, saa ingine ana mechi ngapi aje, hatujamwona hapo. Mechi nyingi hatujamwona za klabu bingwa Afrika. Yeye aje akae na viongozi, akae na bodi lake. Umeona bwana, tatizo nini? Mimi pesa natoa, sasa tatizo liko wapi la wachezaji? Mbona mnaletea wachezaji wengine sio wachezaji? Lazima naye awe mkali. Sasa kila kitu yeye kakaa mbali, kwa anazungumza kwa masimu kwenye mitandao, haina faida.
Amesema atarejea Tanzania na kupata nafasi ya kuzungumza na kocha